Yes, ni aje mtazamaji wa Father Media, karibu tena kwenye chaneli yetu ili uwe wa kwanza kuweza kuhabarika habari mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziachia kila wakati, na kama tunavyofahamu kwamba leo ndio imechezeka ile nusu fainali ya pili kati ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, na ngoma imeenda 1-1 katika dakika zile 90 na kwenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty, huku Simba akiweza kuibuka kwa mabao 3-2, yani kwa mikwaju mitatu kwa Simba na mikwaju miwili kwa Singida Fountain Gate. Lakini sasa jambo kubwa ambalo limewashangaza watu wengi na wapenzi wengi wa soka ni pale ambapo kuona mchezaji wa Singida Fountain Gate Meddie Kagere kucheza penati ambayo imeweza kuwashtua watu wengi, penati ambayo watu wengi hawakutarajia kama Meddie Kagere angeweza kufanya vile. Lakini watu mbalimbali ambao wanafuatilia soka wamesema ni jambo la kawaida, kwani kwenye football huwa inatokea hivyo, hakuna budi kumlaumu Meddie Kagere. Lakini Meddie Kagere mwenyewe alionyesha hali ya kuto kulizishwa na ile penalty, na ni ameonyesha hali ya kwamba kama hakutegemea kupiga penalty kama ile, lakini ndio hivyo ameweza kupiga penalty kama ile na maamuzi yamefanyika hivyo, hakuna namna. Hivyo wadau wengi wa soka wamekuwa wakiijadili kwa kina penalty hiyo ambayo kaicheza Meddie Kagere. Mimi nikwambie mtazamaji wa Father Media, unaweza kushare maoni yako juu ya kile ambacho umekitazama ambacho Meddie Kagere ameweza kukifanya siku ya leo kwa kucheza mkwaju wa penalty ambao hata mtoto hawezi kucheza penalty kama ile. Mimi nikwambie endelea kufuatilia Father Media ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziachia kila wakati. Mimi naitwa Gervas Machaku na hii ni Father Media.